Yes, karibu sana tena kwa mara nyingine kupitia YouTube channel yetu. Leo tunakuletea dalili 5 anazoweza kukuonesha mwanamke kama anataka kufanya mapenzi. Moja, kama anazungumzia kuhusu kujamiana uwapo naye. Kama anaongea kwa kujiamini na ana uhuru wa kutaja mambo mbalimbali yanayohusu kujamiana kama mkao anaofurahia zaidi wakati wa kujamiana. Vifaa vya ambavyo vinaweza vikatumika kujiridhisha kingono pamoja na mambo mengine ya kujiridhisha wakati wa kujamiana. Tambua kwamba anataka uendeleze mada hiyo mpaka mjikute mkijamiana. Akiamua kuizungumzia kwenye maongezi yenu, yawezekana akawa anakupa ishara kwamba yupo tayari kwa tendo hilo. Kilichobaki ni kuomba. Lakini pili, kama ghafla anavaa nguo zinazoacha maungo yake wazi, njia rahisi ya kumshawishi mwanaume kujamiana ni pale mwanamke anapovaa nguo za kichokozi zinazoacha baadhi ya maumbile yake wazi. Kama umezoea kumuona akiwa anavaa nguo rasmi na ghafla akavaa nguo zinazoacha baadhi ya maumbile yake wazi mkiwa kwenye mtoko au miadi yoyote, basi jiongeze. Sio lazima akwambie, kwa kuwa wanawake wengi hawawezi kumwambia mwanaume kuwa anataka wafanye mapenzi. Lakini tatu, kama anakualika nyumbani kwake. Baadhi ya wanawake wanapojisikia kufanya mapenzi wanaweza kukualika nyumbani kwake ili mfanye anachokitaka bila kulazimika kukwambia lolote. Atatandika kitanda, kukupikia chakula unachokipenda au kukupa kinywaji chenye pombe ili ulewe kidogo na kisha muendelee kutokea hapo. Lakini nne, kama anavutiwa na mambo mengi kutoka kwako, kama anaonyesha kuvutiwa zaidi kuliko ulivyozoea siku zote, unatakiwa kujua kwamba yupo tayari kufanya mapenzi na wewe kwa siku hiyo. Yawezekana akionyesha kuvutiwa na wewe kwa kukulegezea sauti au anavyotembea mkiwa mmebaki wawili, joto la mwili wake linapoongezeka au macho yanapomlegea zaidi. Hii haimaanishi kwamba unatakiwa kumchunguza, ila jaribu kuzingatia kwa makini mabadiliko yanayotokea kuanzia mazungumzo sawa mpaka mwili. Lakini tano, kama anakugusa sehemu zinazokusisimua. Mwanamke anaweza kuamua kukuonesha kuwa yupo tayari kufanya mapenzi na wewe kwa kukushika sehemu za mwili wako ambazo zinakusisimua kama masikio, shingo, mapaja, kifua au miguuni. So, hakikisha pale utakapoona uchache wa dalili hizi ambazo nimekuleteeni leo, hakikisha unakaa makini na kumtimizia yale ambayo wewe upo nayo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu.